Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya picha ambazo ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Picha hizi zimezua gumzo kweli kweli, picha za zombi zimezua gumzo kweli kweli, kama unavyoendelea kuzitazama hapo. Mashabiki wamekuja kuandika maoni, mashabiki wameandika komenti nyingi sana. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu jamaa picha zake zina trendi kuliko nyimbo za watu akaweka emoji za kucheka, na bado Tifa akicheza, sijui yule dogo naye acheze jamani. Huku Insta siku familia yake ikiamua kutrendi, shughuli za watu huwa zinaharibu bando. Uwi ex uwi, huyu jamaa huwezi kumkwepa kwa lolote. Unaambiwa Diamond Platnumz na familia yake wakiamua kutrendi, kuna watu hawapati chakula, kuna watu shughuli zao zinaharibika kwa sababu ya bando. Huyu jamaa yani Diamond Platnumz huwezi ukamkwepa kwa lolote lile. Lakini naona umetoa ya moyoni, pole sana nasikia uchungu sana. Naona umetoa ya moyoni, pole sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli huyu jamaa sio wa kukwepa kwa lolote. Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwezi ukamkwepa kwa lolote lile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angalia alipotoka, alafu wewe upo unakata tamaa. Angalia alipotoka, alafu wewe upo unakata tamaa ya maisha. Mwamini Mungu, utavuka hatua na wewe utafika mbali sana. Yaani ukitazama Diamond Platnumz alipotoka, alafu unajikuta umekata tamaa ya maisha, unajikatia tamaa wewe mwenyewe. Unaambiwa unapaswa muamini sana Mungu, muamini Mungu. Ipo siku, one day yes, maisha yatakunyokea, maisha yatakuwa fresh tu. Kama Diamond Platnumz, ukitazama maisha yake ya nyuma na sasa alipo, hakika unajua Mungu ni muweza. Mipango ya Mungu haiwezi kuzuiliwa na mwanadamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho kiatu mishahara ya watu 10, lakini kidogo mwili umeanza kujengeka, lakini kesho kaulize bei ya hivyo viatu Kariakoo utupe majibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanzania icon. Lakini huyu hapa kumbe kofia yake aliipata, lakini ile kofia ina nguo nyingi sana. Ile kofia ina nguo nyingi sana, ndo maana hiki ndo nimeanza kuamini. Lakini hiyo kofia kumbe uliipata dada we zombi, lakini kofia jamani, kumbe kaka Chibu kofia yake aliipata, lakini Chibu kawa mnyama sana siku hizi. Chibu kawa mnyama sana siku hizi. Unyama wa Jux tunauona kifuani pale, haina kupoa, haina kumbwela. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho kiatu ni utajiri wote wa Lavalava. Oh, hicho kiatu ni utajiri wote wa Lavalava. Kitambi kwa mbali, naambiwa kitambi kwa mbali. Lakini kama unamkubali Platnumz like hapa Simba umeshindikana wewe, lakini mtu waniaje aje huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kofia ndio ile aliyovaa inaovaliwa kwenye nguo nyingi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Simba la Masimba Dangote, kaeka emoji za Simba akampongeza. Lakini Umarekani fulani hivi jamani, Umarekani fulani hivi jamani, we zombi. Lakini kubwa lao komenti hapa. Lakini hakika Diamond Platnumz ukiamua kuivuruga Insta ni wewe tu na muda wako jamani. Mbona mama Blaza Kagoda sasa hivi what's happening? Maana but still we zombi haujui. Lakini huyu hapa unaupiga mwingi zombi. Lakini mbona miguu yake imenenepa? Mbona miguu yake imenenepa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizi picha ni Hizi picha nikaweke geto. Oh, picha hizi unaambiwa mnyama huyu hapa inapaswa akaziweke geto. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.